Jina ni Nipaeli Kasimu Sabuni, ni mkazi wa kijiji cha Kwezitu, kata ya Kwezitu. Haipo kabisa ya kutosha, kwa sababu hata wajukuu wangu wanaopanda ambao ni wadogo sasa hivi wako shuleni, nina uhakika jinsi tunavyoyatunza mazingira yetu nao pia watanufaika baadaye, kwa sababu pia kuna wanyama. Hata mimi kuna mnyama sijawahi kumuona mpaka nimefika wakati huu, lakini kwa kuyatunza mazingira yetu nikamuona mnyama anayeitwa mbega, nimemuona hivi live. Kisha tunashukuru kabisa kwa ajili ya mafunzo, tumefundishwa kabisa jinsi ya njia ya wanyama, kumbe wanyama mapitio yao yanaitwa ushoroba. Tunashukuru sana kwa ajili ya kujua kabisa kanuni ya ushoroba ni nini, kumbe ushoroba ni mapitio ya wanyama. Pia tunashukuru na kuto pia kukata miti hovyo kumetuimarishia pia kuwa na misitu yetu yenye thamani. Na kile kilimo mseto tayari kinaimarisha mimea iliyoko shambani na kupata mavuno zaidi. Kilimo mseto chenyewe alivyotufundisha, ina maana kama mikarafuu sasa hivi, ule mkarafuu unaweza ukawa una mdarasini humo humo. Wakati ule ile miche bado ni midogo, unaruhusiwa hata kupanda mahindi, maharage. Tukaambiwa hiki ni kilimo mseto. Nacho pia tukafurahi kwa sababu bado kinarutubisha uoto wa ardhi. Tunanufaika pia hivyo.
Wanawake hapa Amani wamesema kufika kwa mpango wa matumizi bora wa ardhi kumeweza kuinua kilimo na kurejesha uoto wa asili. Wanasema wanamiliki hisa na wana akiba kwa kilimo cha msimu huu na ujao.
Vyanzo vya maji havikuwa salama. Kuna mazingira mengine pia hayakuwa salama, lakini tunashukuru mradi huu tumeletewa vibao elekezi. Mpaka sasa hivi sehemu yoyote utakayopita, hakika unajua hiki kibao hiki kinanielekezea kanisani, hiki kinanielekezea msikitini, hiki labda kinanielekezea jinsi ya kuingia msituni. Ni kamati hii ya mazingira. Sasa tunashukuru kabisa kwenye vyanzo vya maji pia viko vizuri, miti ipo ya kutosha.
Afisa mtendaji Bi Esther David Kilua anathibitisha uwepo wa mabadiliko makubwa katika vijiji vilivyopo kwenye huu ushoroba. Anasema vijana pia wameguswa na manufaa ya kilimo baada ya ardhi kuwa katika mpangilio wa matumizi bora.
GFP tunawashukuru pia kwa sababu na wao ni sehemu ya watu ambao wamekuwa na mradi umewasaidia sana wananchi wetu. Kama ambavyo tumesikia pale, vijana wamepata fursa, wameweza kupata elimu hiyo ya kutengeneza miche, kuzalisha miche na wameweza mpaka kuajiri wenzao. Tunawashukuru pia kwa sababu na wenyewe ni wanunuzi, wadau wakubwa, ni watu ambao tunawategemea. Kwa sasa hivi kinachofanyika, tunajaribu kuwahamasisha wananchi wote kwa sababu wanaolima kilimo hai sio wote, lakini asilimia kubwa wanalima kilimo hai. Kwa hiyo tunawashukuru GFP kwamba wanatusaidia na ndio watu ambao mara kwa mara tunawaona, ingawa hata wengine wengine wapo wanakuja, lakini kwa asilimia 90 GFP ndio wamekuwa wateja.
Kulingana na mashirika yaliyotujia kwetu kufunza vitalu. Kama sasa hivi mimi hapo nilipo nina miche mingi sana ya midalasini, karafuu, kulikuwa na pilipili manga, pilipili mtama ile ambayo nishaipeleka shambani. Lakini sasa hivi sipungui na miche zaidi ya miche kama 20,000 ya midalasini ipo. Hata hivyo nikipata wataalamu au nikipata watu wanaohitaji pia nauza, najipatia kipato. Miche ninayo, wakanipa hela nikatuma mtoto akaenda kuichukua, wakapata, na mimi nikaongezewa kamshahara nilikopata kwa kusimamia, nikaongeza na hela nyingine ambazo ni za kwangu mwenyewe ambazo nimejitumisha mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni sehemu nzuri kwa kweli.
Pamoja na manufaa haya ya ujio wa mradi, je, wananchi wanazungumza nini kuhusu mabadiliko ya tabia nchi? Hapa ni kijiji cha Kizita.
Lakini sasa hivi tunashukuru tumepata mafunzo kutoka kwa watu wa misitu na hao wenzetu waliokuja WWF wamefundisha na wametuwekea vitalu. Sasa hali inaanza kurudi vizuri, na watu wa misitu pia nao wametueleza kwamba jamani, msikate miti kwenye vyanzo vya nini vya maji. Na hii elimu tunaitoa mpaka kwenye mikutano mikuu, na hata leo pia tuna mkutano mkuu baadaye, pia watu wanaelezewa, ni kama nikukumbushiwa tu. Lakini hali ya zamani, alafu sasa hivi watu wanajua pia kuandaa mashamba wana ambao kama unavyoona sisi mashamba yetu yako kwenye milima. Sasa watu wanajua kutengeneza nini mifereji ile ya makinga maji, ili maji yakija yasibomoe nini yasichukue udongo wote kwenda nini bondeni, yanatulia pale. Alafu tunaweka nini matandazo yale Watu wanaweka matandazo, tunaweka na mbolea. Basi tumefundishwa na watu. Sasa hivi hali ya hewa kama unavyoona sasa hivi pia ni ya mawingu, sio kama ya miaka iliyopita. Elimu imepita kwa watu mpaka wanafunzi wa shule.
Zamani ilikuwa ni hivyo hivyo, ilikuwa kwa vile watu ilikuwa ni wachache, ilikuwa maji ilikuwa yanatosha. Lakini sasa hivi kwa vile vizazi vimeongezeka, ndio maana maji yamekuwa ni changamoto sasa hivi.
Mtazamo wa mzee Ramadhani Kihiyo mwenye umri wa miaka 102 kuhusu mabadiliko ya tabia nchi anasema waligundua kwamba kuna tofauti ya tabia nchi katika kijiji hicho baada ya ujio wa wawekezaji na miti kuanza kukatwa.
Zamani misitu mingi huko mpaka huko, lakini walipoingia wale Waburu Wahindi waweka kiwanda chao, wamemaliza misitu.
Kamati za kudumu za matumizi bora ya ardhi zimeundwa ili kuweka uendelevu wa uhifadhi na kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Issa Msumari ni afisa maliasili na uhifadhi wa mazingira Halmashauri ya Muheza.
Na wajumbe wetu wa kamati ya maliasili kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wawe 12 hadi 15. Kwao wanaingia kwenye kamati ile ya matumizi bora ya mpango wa matumizi bora ya ardhi ni wajumbe 8, lakini napo tumezingatia jinsia. Kwa hizi ni kamati za kudumu ukiacha vikundi, kwa sababu elimu ya jinsia ilitolewa kule kama nilivyosema, walikuwa wanasimamia MJUMITA. Kwa hiyo no way ambayo unaweza ukaunda kamati au kikundi ambacho hakijazingatia hilo swala kwenye ile vijiji, hasa vile saba. Ukifika kule hizi kamati utazikuta na hiyo na huo muundo utaukuta kwenye yale maeneo.
Jina langu ni Tukuswiga Mwaisumbe kutoka Kizito na Kwezitu, ushoroba wa Amani Nilo. Amani na waachia.